Bado tuko katika viwanja vya Leaders Club tukiwa katika maandalizi ya kuelekea katika CCM Family Day. Ni kesho tarehe 21 mwezi wa 7 2018, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tuko na wadau mbalimbali tukiendelea kubadilishana mawazo na kujua nini hasa kinaandaliwa kwa siku ya kesho. Mbele yangu ninaye mkaka, yeye atajitambulisha ni nani na ana nini hapa anataka kutueleza.
Ya, mimi kwa majina naitwa MGANWA NZOTA, ni afisa wa itifaki natokea Chama cha Mapinduzi. Niko hapa Leaders Club kwa ajili ya kushirikiana na watu wa setup ya stage na setup ya namna uwanja utakavyokaa na position ambazo wageni wetu watakaa. Tunafahamu kwenye shughuli hii atakuja mgeni rasmi Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir Wali. Lakini vile vile watakuwepo viongozi wengine kutoka Chama cha Mapinduzi, serikali, tutakuwa tuna watu wa serikali, tutakuwa kuna waheshimiwa wabunge na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kwa ujumla, hususan kutoka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima swala zima la usalama likae vizuri na lazima swala zima la itifaki, namna ya kuwa treat viongozi wetu, jambo hilo likae vizuri. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kujua watakaa wapi na ili tuweze kushauriana pale ambapo hapajakaa vizuri.
Kama umesema wewe ni mzee wa itifaki. Kama mzee wa itifaki unaweza kutuambia nini kwamba maandalizi mpaka sasa hivi yamefikia kiwango gani?
Kwa utamaduni wetu wa Afrika na Watanzania hatuko vibaya sana, kwa sababu huwa tumezoea mambo ya mazima moto, kufanikisha mambo dakika za mwisho mwisho. Lakini kwa uzoefu wangu, kwa hatua hii ambayo wanayo hawa ndugu zetu sio mbaya sana, kwa sababu bado tunakaribia zaidi ya masaa 20 mpaka 24 huko mbele. Kwa kama watafanya hii kazi kutwa nzima saa hizi mpaka jioni, alafu kama watakesha hapa wakiendelea kufunga, kwa sababu pia uzoefu unaonyesha hizi stage huwa mara nyingi huwa zinafungwa usiku, alafu asubuhi shughuli inafanyika kwa shughuli zetu hizi za uwanjani. Kwa hiyo saa hizi bado hawako vibaya sana, wanaweza wakafunga vizuri taratibu na usiku wakikesha hapa watafunga, alafu sisi asubuhi tutaanza shughuli vizuri tu.
CCM Family Day inafanyika kwa mara ya kwanza, tuseme kama ilishawahi kufanyika basi tuseme kwa mwaka itakuwa ni kihistoria. Ni tamasha ambalo linakwenda kuwakutanisha wanachama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Pengine wewe kama mmoja wa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi una lipi la kuambia wanachama Chama cha Mapinduzi kuhusu siku ya kesho?
Kwanza niseme wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wote wenye mapenzi mema na chama wamekuwa wakitusumbua muda mrefu. Kama unavyofahamu, tangu ameingia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumekuwa hatuadhimishi ile miaka kadhaa ya Chama cha Mapinduzi. Huko nyuma tulikuwa tuna utamaduni wa wana CCM kukutana angalau kwa mwaka mara moja, tukafurahi, tukacheza muziki kidogo, tukabadilishana mawazo kupitia miaka kadhaa au birthday ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa utaratibu huu wa sasa hivi huwa zinafanyika kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, kufanya usafi, kutembelea wagonjwa na kufanya shughuli kama hizo. Kwa hiyo wana kiu. Kwa CCM Family Day imekuja katika kipindi mwafaka ambacho sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote wenye mapenzi mema na chama watakutana mahala pamoja na kusherekea na kufanya tathmini juu ya namna ya chama chao kinavyofanya kazi, lakini pia namna serikali inavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Pengine mwanachama Chama cha Mapinduzi ama shabiki ama mwananchi wa kawaida wa jiji la Dar es Salaam angekuwa anajiuliza kwamba natamani kufika ndani ya viwanja vya Leaders Club, pengine anajiuliza ni kiingilio ama tunaingia bure tu, labda uweke sawa katika hilo.
Chama hiki ni cha wanachama na tuko katika awamu ambayo imeamua kukirudisha chama kwa wanachama. Kwa hiyo shughuli kama hii ambayo tena tumeamua kuifanyia uwanjani, hii ni shughuli ambayo haina kiingilio wala haina charge. Ni uamuzi tu wa mwanachama mwenyewe kuamua kuja hapa Leaders kujumuika pamoja nasi, na tunawakaribisha sana. Hakuna kiingilio, kiingilio ni mguu wake kutoka nyumbani kuja hapa Leaders Club.
Tudhibitishie juu ya ulinzi kama mzee wa itifaki, ulinzi ukoje?
Niwaambie tu ulinzi uko vizuri. Kwanza tunatarajia kuwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam itakuwepo hapa. Lakini pia tayari taarifa zetu ziko kwa watu mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kuanzia kesho saa 12 asubuhi tutakuwa na askari wa kutosha hapa ambao watashughulikia suala la ulinzi, na ninao maafisa wengi ambao watasimamia itifaki, wananchi wasiwe na wasiwasi. Utaratibu wao utazingatiwa vizuri, hawatopata fedheha ya namna yoyote. Lakini pia viongozi wa kada tofauti kuanzia za kitaifa mpaka za shina wote watakuwa handled vizuri kabisa, na hilo wasio na wasiwasi. Lakini pia tunao askari ambao unaweza ukaona kama umekaa na mimi kumbe ni askari. Kwa hiyo kama ulikuwa na nia ya kufanya uhalifu tutaweza kukudhibiti bila shida.
Neno la mwisho pengine ambalo umesahau kuhusu kesho CCM Family Day.
Niwaambie Watanzania wote kwa ujumla, tukio hili limekuwa likitangazwa kwa kishindo kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Ni wazi kabisa kwamba tumejipanga vizuri Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, lakini Serikali nzima ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya Field Marshal Mheshimiwa Paul Makonda na wadau wengine wa maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam popote pale walipo wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri. Kwa hiyo wananchi ni waombe tu wajitokeze vya kutosha kuja hapa kushiriki, na yako mengi ambayo hawajawahi kuyaona, kesho yatafanyika kwa mara ya kwanza hapa Leaders Club.
Ni Mganwa Nzota, miongoni mwa viongozi waandamizi ndani ya Chama cha Mapinduzi, akikuthibitishia kwamba kesho tarehe 21 mwezi wa 7 2018 CCM Family Day ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya viwanja vya Leaders itakuwa ni ya mfano. Ukiwa kama shabiki wa Chama cha Mapinduzi, mkereketo wa Chama cha Mapinduzi, kesho ni siku ya kihistoria, si siku ya kukosa, usipange kukosa. Karibu jumuike nasi wakati huo ukiendelea kuitazama Green TV.